Baby, unajua ni yaani mimi naona hili swala tulifikisha hadi kwa wazazi tu. Mimi niwaambie, unaona?
Kweli.
Wiki ijayo mimi nimepanga hapa twende tukawaone wazazi, au unaonaje?
Kweli kabisa.
Kweli sasa mimi nakutania mimi kwanza, alafu sijawahi kukuambia eti. Alafu unaona kile kiwanda kiko pale hivi. Kiwanda changu mimi. Yaani hapa na plani ya kuacha mfanyakazi mmoja pale ambaye namwamini. Si unajua vijana siku hizi wanachezea chezea sana mali, wanaweza wakahonga lile. Sasa nataka niache mtu pale alafu twende tukaone wazazi, au unaonaje?
Halo. Halo. Yani unasikia? Yaani huyo bwana yani kazi zake yani ni kukaa njiani, anagata kazi ya kufanya, yani anadanganyaga sana watoto wa watu huyo. Achana naye kabisa. Ukimwamini umeisha.
Wewe
Yaani kama amekwambia nakupenda kwa dhati, yani huyo mtu achana naye kabisa.
Konde. Mimi kama nilivyokuambia, yani mimi nimekuambia mimi wewe usijali nini.
Yani muongo, muongo kabisa wa kupitiliza.
Hebu tulia.
Yaani muongo kabisa huyo. Yaani bora mama ungenipa hata namba tukawa tunawasiliana sisi huku tu.
Hebu ngoja kidogo huyu jamaa.
Amna mtu hapo na hivi kembamba.
Oya brother, samani.
Bila samani.
Naona kama unanilenga mimi, yani hayo maongezi unayoongea, mbona unaongea kwa nguvu sana, unajua watu tumetulia hapo. Yaani kama unanilenga yani.
Yaani mimi naongea nasema foko na kulenga na kulenga nini?
Hebu punguza hebu basi, mtoto wa kiume basi. Yaani unaongea oh, mara muongo, mara nini?
Mimi naongea nasema na acha shobo kwa hii ni njia.
Wewe si mtoto wa kiume, si unaelewa kodi zetu lakini.
Atakuwa muongo kweli mimi maana mimi naongea nasema anasema muongo.
Acha kujilemaza bwana. Ah.